Sukari, pale unapopata kisukari, sukari inatibika kwa kupata dawa, kwa kufanya mazoezi na kula chakula chenye lishe bora, chakula balanced diet, na kupunguza wanga, kupunguza vyakula vya sukari. Hiyo ndo tiba yake. Lakini kusema nitakupa dawa ambayo kesho utanipata sina kisukari, hiyo dawa bado haipo. Ndio. Sukari pia inapunguza nguvu za kiume. Wale wenye kisukari mara nyingi na nguvu za kiume zinapungua kwa hali ya juu kabisa. Sukari nyingi kwa muda mrefu inaweza kupelekea kisukari. Lakini leo kesho ukatumia kitu cha sukari haimaanishi wewe unaweza kupata sukari, lakini ni matumizi ya muda mrefu ndio yanapelekea kupata kisukari. Namna ya kujikinga na sukari ipo kwa kila mtu, na ambayo kitu cha kwanza ni kula mlo bora. Mlo bora ambao ni balanced diet, ambayo ina matunda, ina mboga mboga, ina protein na wanga kwa kiasi kidogo. Namna nyingine ni kufanya mazoezi. Sisi tunapaswa kufanya mazoezi at least yani dakika 30 kwa siku, mtu amefanya mazoezi. Chengine ni kupunguza uzito au kutokuwa na uzito mkubwa, na mazoezi yanasaidia katika hilo. Chengine pia ni kuepuka vyakula vya sukari nyingi, vyakula vya mafuta mengi pamoja na chumvi nyingi. Na chengine ni kufanya check up au kufanya uchunguzi wa afya mara kwa mara. Hii yote mtu itakusaidia kujitambua hali yako ya kiafya, na hivyo unaweza kuepuka au kuepuka kisukari, ugonjwa wa kisukari. Kwa uongezeko wa magonjwa haya yasiyoambukiza, kisukari kimekuwa kikiongezeka kila siku, na kisukari kimekuwa sasa hivi hakina umri. Mtoto anaweza akawa na kisukari, kijana anaweza kuwa na kisukari, na hata wazee wanaweza kuwa na kisukari. So ongezeko ni kubwa sana la ugonjwa wa kisukari. Hiko ndo naweza nikasema. Ndio, kwa mtu ambaye ana kisukari, kitu cha kwanza ni kubadilisha mfumo wa maisha yake. Kwa kubadilisha hivyo namaanisha kwanza ni kufanya mazoezi na kula chakula cha lishe ambacho kawaida wanakuwa na diabetic plate, yani sahani au sahani ya chakula cha mtu mwenye kisukari ambacho kina katika ile sahani inagawanyika mara mbili na kuwa nusu. Alafu katika ile nusu ya kwanza tunagawanya robo, ambayo robo inakuwa ni wanga, robo inakuwa ni protein, alafu hii nusu inakuwa ni mboga za majani. Anatumia mboga za majani kwa wingi na kipande cha tunda na kutumia dawa zake za sukari. Vipeperushi vya sukari vipo na vinagawiwa kwa wagonjwa wa kisukari. Wakijaga clinic huwa wanapewa. Vipeperushi vipo na pia vipo katika media, mitandao ya kijamii, katika hata ukienda Google ukisearch unapata elimu ya kisukari. Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, mtu unaweza ukisaka elimu yoyote unaweza ukaipata popote. Lakini pia sisi katika kliniki zetu pale hospitali tunazigawa vipeperushi na wanapata elimu. Outreach huwa zinafanyika, lakini ku keep track kuwa tumefanya ngapi sio, lakini mara nyingi outreach zikifanyika jamii inapata elimu, na kama leo tukipata fursa kama hii tunatoa elimu kwa jamii. Hakuna ambaye atawahi kuchoka wote, kwa sababu kisukari kikiwa na dalili unaweza ukachoka, lakini ukiwa unatumia dawa na upo katika hali ya kawaida unaishi maisha yako kama kawaida. Unless kuwe kuna dalili na visababishi vingine ndio vinaweza kupelekea mtu kuchoka, lakini hivi hivi anafanya kazi yoyote muda wowote na anaendelea na shughuli zake wote wawili.